Heritier wakati kabla hajaondoka Yanga Afrika alikuwa ni mzuri sana kwenye mipira mirefu ya vichwa. Ukimtazama Fiston licha ya kuwa anapata sifa nyingi na anastahili kuzipata, unadhani kuna eneo anapaswa kuimprove ukijaribu kufananisha idadi ya nafasi ambazo zinatengenezwa na zile ambazo zinatumiwa kuwa mabao?
Fiston ni goalgetter. Na goalgetter yoyote manake haondoki kwenye eneo lako la hatari. Yaani kuanzia ile 6 mpaka 18 utamkuta anacheza cheza hapo. Kuna wakati unaweza kufikiri hana kazi, lakini ukishapata mpira ndio utajua kwamba ana kazi. Kwenye football hasa kwenye eneo la technical aspect tuna kitu tunaita speed. Kwenye speed tunazungumza speed reaction. Kwenye speed reaction unazungumza namna ambavyo mchezaji anaweza akareact wakati ambapo tukio la kufanyika lipo mbele yake anatakiwa kufanya. Yaani kuna jambo la kutekeleza, anatakiwa kulitekeleze. Yuko sharp kiasi gani? Hiyo tunaizungumza ni speed reaction. Alafu tunazungumza habari ya acceleration. Yaani huyu mchezaji anaweza kawa na mpira anafanya dribbling, ana accelerate kwa speed ipi? Iko ni kitu kingine. Sasa Fiston anavyo vitu hivyo vyote. Anayo speed reaction ambayo ukitema mpira tu kashafika kwa kufunga. Anayo acceleration kwa maana ile dribbling speed. Ukiacha nafasi ya kuweza kupita, akikupita hatua moja ili wewe kumdhibiti labda ufanye obstruction kwa maana kumchezea foul. Lakini vinginevyo atakuzidi pace, ataenda anaweza akakupa madhara. Umezungumzia aerial balls. Bahati mbaya sana watu wengi wanafikiri striker anapokwenda hewani au striker ndiyo mtu pekee ambaye anatakiwa kuitafuta peke yake mipira ambayo inakuwa hewani. Lakini kiuhalisia ni kwamba striker anapaswa kuitafuta mipira iliyo hewani kwa maana ya namna ya kujiposition, lakini pia wanaopiga cross wanapaswa kumtafuta striker kwenye nafasi ambayo anajiposition, anajitengenezea. Sasa bahati mbaya sana ukiangalia kwa mfano Yanga wana miss hiyo quality ya watu ambao wanapiga cross pass. Kipindi cha nyuma kwa mfano, nakupa mfano alipokuwa anacheza wakati ule yupo Amissi Tambwe, alikuwa yuko na Juma Abdul. Ulikuwa unaona mipira ambayo Juma Abdul akipiga cross, Amissi Tambwe ambavyo anapigiwa zile kama cross pass anavyoweza kuweka mipira kambani. Ukimwangalia John Bocco alipokuwa anacheza Azam, alikuwa anacheza na Shomari Kapombe. Angalia ambavyo Shomari Kapombe akipiga zile cross pass ambapo mpira unawekwa wapi? Kambani. Vivyo hivyo mwangalie Shomari Kapombe akipiga cross zake kuelekea kwenye box. Juzi tuliangalia mchezo wa robo wa group stage. Uliona cross aliyopiga ikaenda kwa Pape Ousmane Sakho, Sakho akapiga bicycle kick akaweka mpira kambani. Angalia ukiachilia mbali wachezaji hao kwa miaka hivi karibuni ambaye ni Kapombe na Msema na Juma Abdul, hakuna mchezaji mwingine yoyote kwenye timu za ligi kuu ambaye anaonyesha kwamba akipiga cross anapiga cross pass. Wengi sana wanapiga cross mpira ndio kwenye 18. Kwa hiyo ukipiga cross maana yake ni gombania goli pale. Yaani yoyote and defender au ni striker akiupata ndio anaweza kufanya. Sasa anachopitia Fiston, anakosa mtu ambaye anapiga cross pass. Na ukitaka kugundua hilo, angalia waliofanikiwa kubahatisha kupiga cross pass, Fiston amezitumia sawa sawa. Alifunga goli la bicycle kick pale. Nafikiri cross ilipigwa na nafikiri alikuwa ni Farid Musa kama sikosei. Mpira ulikuwa umetoka kwa Ducapel Moloko, ukapigwa pasi ya kwanza, ya pili ikapigwa cross. Angalia ule mpira wakati Farid anaupiga, alimtazama kabisa Fiston, na alipopiga manake accuracy yake ilikuwa ni kubwa, aliweza kuapproximate alipo nafasi ya Fiston Mayele na Fiston akafunga. Na ndivyo hivyo ambavyo Fiston amekuwa anafanya hiyo kazi. Nafikiri wafunga goli sijui ni timu gani, alipiga kichwa, kama sio Mapinduzi basi ni NBC Premier League. Alipigiwa cross akaenda akakaa katikati ya madefender na akapiga cross akafunga goli kirahisi kabisa. Kwa hiyo unachokisema ni kwamba sio Fiston ndo ambaye anakosa mipira mingi kuweza kuweka mipira kambani, hapana. Ni kwa sababu Fiston anajaribu kuitafuta mipira mpaka kwenye off position, anajikuta kaenda kwa bidii yake yeye mwenyewe, anajaribu kunodi mipira lakini anakuwa ameshachelewa. Kwa hiyo Yanga wakipata watu ambao mawings ama ma fullback ambao wanapanda kama mawings wanaopiga cross pass, Basi utaiona quality ya Fiston Mayele kwenye aerial balls, kwa sababu ni mzuri kwenye kufunga kwa header, ni mzuri pia kuweza kutumia miguu yote kuweza kuweka mipira kambani.
Anarejea Feisal baada ya majeraha ya muda kidogo, amerejea kwenye kikosi. Kuna kitu nadhani kimeongezeka ukiangalia Yanga ambayo inakuwa na Feisal na Yanga ya bila Feisal, kuna utofauti kiuchezaji
Aliwahi kusema Mwalimu Amunike kwamba moja kati ya wachezaji ambao tunao kwenye Tanzania yetu wenye kipaji kikubwa basi ni Feisal. Na mimi ni muumini wa wachezaji ambao wanapita kwenye zile fundamentals principles za kimpira tangu wakiwa wako chini. Na soka la Zanzibar lina hiyo credit ya kutengeneza wachezaji huku chini. Soka la Zanzibar linakosa ushindani wanapofika kwenye senior level, lakini hapa chini hupati mashaka kwenye kutengeneza wachezaji. Unajua football inapaswa, mchezaji wa football anapaswa kuwa kama dereva. Dereva wa gari anapoendesha gari huwa achungulii chini, aangalie kwamba saizi nakanyaga accelerator au nakanyaga clutch au nakanyaga brake. Hapaswi kufanya hivyo. Muda wote macho yake yanatakiwa yawe mbele, anatazama kitu gani, lakini miguu iko inajua kwamba hii ni accelerator, hii ni brake, ni kile. Ndivyo alivyo Feisal, I mean alivyo Feisal. Feisal touch yake ya kwanza unaona ni very perfect. Dribbling yake ni perfect. Passing yake unaona ni perfect. Shooting yake ana miss mara kadhaa accuracy, lakini unaona determination yake iko sawa sawa. Na ana miss hiyo accuracy kwa sababu ya kuwa na overconfidence mara kadhaa au kukamia zaidi kuweza kupiga ile mipira. Na hiyo inatokana na spirit ambayo timu nzima inakuwa nayo. Lakini akiwa kwenye ile calmness yake ametuonyesha mara kadhaa anafunga magoli mazuri sana nje ya 18 na ndani ya 18. Anaweza kucurve, anaweza kuflick na mipira yote ikaenda kuingia kambani. Kwa hiyo kwanza ambacho anacho Feisal anachowazidi wachezaji wengine sana kwenye eneo la midfield ni hiyo perfection yake ambayo ametoka nayo kwenye acquisition ya mpira. Yaani ule wakati wa utoto wake alipokuwa ana acquire zile skills za mpira zinaingia kwa kutaka au kutokutaka, alipata kitu ambacho ni full package. Wachezaji wa namna hiyo unapata wachache sana. Mwangalie mchezaji kama Erasto Nyoni ambaye ukimwangalia, yes, kwa maana ya kiushindani ile age yake ameshacheza muda mrefu, lakini bado unaona touch yake ya mguu wa kushoto na wa kulia is very perfect. Angalia mchezaji kama Mohamed Hussein Tshabalala, hakusumbui kuweza kuua mpira, first touch yake unaona ni perfect. Kwa hiyo kwa wachezaji wengi sana nimemwona mchezaji mwingine ambaye ana iko kitu, nafikiri yuko mtu kama hata Ibrahim Ajibu unavyomuona akireceive mpira unaona kabisa kwamba huyu ni yani anacho kitu ambacho Peter Banda yuko Simba pale, unaona kabisa first touch yake yani haikusumbui kusema huyu ni mchezaji au sio mchezaji. Kwa nini? Kwa sababu principle huku chini zimetengenezwa. Mwangalie Djigui Diarra, ni ana changamoto tu ya mipira ya aerial balls, sio mzuri sana, lakini footwork yake unaona iko sawa sawa. Huku chini Djigui Diarra ukiwa naye golini mna wachezaji 12 kwenye kuanzisha mashambulizi. Kwa hiyo anachowazidi wenzie Feisal ni kwenye hilo eneo la ubora alionao technically, yuko very gifted kuliko wachezaji wengine. Anaweza kuamua kufanya driving, ukampa nafasi ndogo sana ambayo wachezaji wengine wakaogopa kupita katikati, yeye akajua kabisa kwamba kwa pesi nitakayopita nayo hawa wachezaji hawawezi kufanyaje kunikuta, na kama wakunikuta basi watanifanyia obstruction. Kwa hiyo amekuwa na hiyo faida, na ndio maana faulo nyingi sana ambazo Yanga wanazipata, ama amechezewa Feisal akiwa uwanjani, ama amechezewa Farid Musa, au amechezewa Saido Ntibazinkiza. Kwa nini? Wana hiyo technical ability ya kufanya driving. Kwa hiyo Feisal ana hiyo kitu, sio mzuri kwenye marking, ila ni mzuri kwenye transition.
kidogo. Hapa mwalimu tusaidie. Jana nimemwona Faridi Musa akicheza eneo la mlinzi wa kushoto baada ya kuwa wachezaji wa eneo lile wana majeraha wote wawili, kwa maana ya David Bryson pamoja na Yassin Mustafa. Hivi kiufundi unadhani una uwezo wa kupata 100% ama kitu bora kama mwalimu kutoka kwa mchezaji kumchezesha kwenye position ambayo si yake?
Zamani mimi wakati nacheza mpira nilikuwa natumia mguu wa kushoto na ndio mguu wangu. Watu wengi wanatumia miguu ya kushoto wako gifted. Yaani hiyo ukubali au kata. Ukimkuta ni bogus, ni bogus kweli kweli, hajui mpira. Na ukimkuta anaujua mpira, anaujua mpira. Anaweza kulack, anaweza akakosa baadhi ya vitu, lakini Ukimkagua kwa sehemu kubwa mpira atakuwa anaujua. Sasa ukimwangalia Farid Musa ni tunasema ni wale wachezaji ambao ni viraka. Yaani ukimpa eneo la ulinzi anaweza kukuofa mabadiliko ya kitabia za kiulinzi. Yaani ukimwangalia mchezaji unaweza kujua huyu, kwa mfano hebu imagine, nakupa mfano mzuri ili kujibu swali lako. Imagine Fiston Mayele anacheza fullback mbili. Unaweza ukaelewa eh? Yeye akili yake yote imewaza kuliface goli. Kwa hiyo anaweza akajikuta mara kadhaa akageuka akalifuata goli lake yeye mwenyewe. Kwa nini? Kwa sababu akili yake yote imejigenerate kwenye kufunga. Ukimweka fullback mbili Fiston Mayele kwa distance ya vipimo vya uwanja, atakuwa anaona umemweka mbali sana na goli, kiasi ambacho unaweza kumdisturb kwenye eneo lake la ufahamu, kwa maana ya mental aspect. Kwa hiyo atakupotezea vitu vingi kuliko hata vile ambavyo ulikuwa unakusudia aweze kufanyaje kukupatia. Lakini kuna wachezaji ambao ukishamwambia leo bwana utakwenda golini, akili yake yote inabadilika inakuwa goalkeeper. Leo bwana utacheza wewe center back, akili yake yote inabaki inakuwa center back. Sikiliza bwana, wewe leo utakuwa eneo la ushambuliaji, akili yake inakwenda huko. Nafikiri ilikuwa ni Lusajo Mwaikenda alikuwa pia anabadilishiwa position hizo. Kama sio Lusajo, nafikiri alikuwa KMC. Unamkuta mara kadhaa amewekwa juu anacheza na anafunga magoli. Ukimrudisha kama center back anacheza kama center back anazuia. Hizo ni gifted characters na ambazo mwalimu ukiwa kama ni mwalimu ambaye unaweza kusoma tabia za ubora wa mchezaji, lazima utakuwa unamjua pase. Kwa hiyo Farid ameliprove hilo. Ukimchezesha kama winga atakupa unachotaka. Ukimchezesha kama namba 8 atafanya link up ya timu. Ukimchezesha kama fullback ya kushoto atakupa pia. Nafikiri Farid kama isingekuwa kimo chake, hata ukimchezesha kama center back kwa maana namba 5 bado atakupa kitu hicho. Sio sababu tu ya kimo nazungumzia, kwa sababu yeye kimo kinaweza kumkaba, lakini ana sio tu mbile. Tulikuwa tuna mtu zamani, sijui kama ulimkuta, George Magere Masatu alikuwa na kaumbile kadogo sana, alikuwa anacheza center back Simba, lakini mipira yote ya juu unakuta amecheza. Ukitaka kushinda wewe mpira haujavuka kwenye goal line, yeye kashafanya, kasha usweep. Ni wachezaji ambao wanakuwa ni gifted. Hata ukimwangalia Dickson Job akicheza pale kwenye eneo la center back, mipira mingi ya juu anaishinda. Kwa nini? Kwa sababu kucheza mipira ya juu sio uwezo wa mchezaji, sio kitu ambacho unaweza ukakitrain kwenye mazoezi na kikakaa kwenye akili ya mchezaji 100%. Ni personal character, ni tabia binafsi ya mtu ambayo kama aliweza kujifunza wakati wa acquisition ya football huku chini, aliweza kuwa anacheza kama center back, akafundishwa kuruka, kucheza mipira aerial balls, katika senior career yake atakuwa hivyo tu. Yaani haumlazimishi kumfundisha kuruka juu kucheza mpira. Lakini kama hakufundishwa huku chini kucheza mpira ya juu, huku juu kuna siku atacheza kama timu kwenye spirit ya kucheza mpira ya juu, lakini kuna siku ata switch off. Ndio maana wanasema timu nyingi za Afrika Mashariki, hata hizi za kwetu Simba, Yanga, wakienda kwenye michezo ya kimataifa wakakutana na timu kama za kutoka ukanda wa Afrika Kaskazini, imepigwa mpira watu wameenda hewani wamefunga. Nenda sijui kama Kongo kule, piga mipira watu wameenda hewani na wenyewe wanashangana, wewe ukuruka, wewe ukuruka. Kwa nini? Kwa sababu sio swala la kutumana tu, no, ni swala la character binafsi ya mchezaji. Kwa hiyo Dickson Job anayo kitu. Kwa hiyo nafikiri Faridi kwenye hilo eneo hana iko kitu. Yaani character ya kuruka juu kupiga mipira ya juu hawezi kuwa nayo. Lakini ukimwambia acheze center back chini huku atacheza vizuri sana. Kwa nini? Kwa sababu ana hiyo dynamics, dynamic ya kuweza kubadilika kitabia kiuchezaji.
Tumewachambua Yanga kiufundi sana kwa namna ambavyo unawatazama, unawaona kwa hapa ambapo wamefikia kwenye michezo ya NBC na robo finali ilipofika kwenye kombe la shirikisho la Azam Sports, wanao uwezo, unawaona wanakwenda kutoa taji.
Unawezaje kusema kwamba Yanga wasio na uwezo wa kutoa taji ikiwa wanaongoza ligi? Ligi ni ndefu. Ligi ina vitu vingi ndani yake. Kwa mfano nilivyosema, unawezaje kuona Yanga wanaongoza ligi alafu akashindwa kutoa taji? Akilini mwako unajua, unaweza kusema mbona misimu kadhaa waliongoza alafu hakuweza kutoa taji. Inakuja kwenye sababu zingine pia ambazo zinaweza kufanya timu Isiweze kutoa taji. Sababu zenyewe ni majeraha. Inaweza ikafika kipindi timu ikawa na watu wenye majeraha wengi, ukakosa ile rhythm ambayo ulianza nayo kuchini, alafu wenzio ambao ulikuwa unakutana nao kwa maana wapinzani wako wakawa ndo wamegain momentum ya kuwa bora zaidi. Utajikuta unaanza kupoteza michezo, una drop, unapata sare, alafu unashindwa kufikia lile lengo lako. Lakini kinachodetermine pia ukubwa wa majeraha, sasa anazungumza kiufundi, ni ulifanya nini wakati wa pre-season. Yaani mara nyingi kwenye sayansi ya mpira, yani ile football science, unazungumza habari ya kipindi cha maandalizi, ile pre-season kabla ya ligi, ndio huwa kinamwandaa mchezaji kutengeneza endurance yake na ubora wake kwa ujumla, kucheza michezo yote ya ligi mpaka inafanyaje, inakamilika. Ndio maana tunao watu ambao wako kwenye fitness, kwa maana ya wataalamu wa fitness ambao wanahitaji kupima urefu wa ligi ili waweze kuweka miili sawa sawa kutokana na urefu wa nini wa ligi. Na urefu wa ligi tunaangalia idadi ya michezo ambayo timu zinafanyaje, zinacheza. Kwa hiyo kama kwa mfano Yanga, ukiangalia kwenye eneo la pre-season hawakuwa na pre-season nzuri sana. Wamekwenda Morocco, nakumbuka hivyo, walikaa siku chache alafu wakafanyaje? Wakarejea. Waliporejea wakaja wakaunganisha kwenye tamasha la siku ya Mwananchi. Walivyotoka hapo wakawa na muda mchache sana wakaingia kwenye ligi kuu. Hiko kipindi hakikuwapa maandalizi mazuri sana ya timu kucheza michezo ya ligi yote kumalizika kwenye endurance ile, ule uvumilivu wa mwili kimichezo kwa muda. Lakini kama walimu wao wa eneo la fitness walifanya kazi nzuri ya kuwafanya wachezaji wakawa na huo utimamu wa mwili, basi bila shaka wachezaji wanaweza kuwa wameshaingia kwenye ujengeko wa kuweza kuhimili mikiki ya ligi mpaka mwisho. Kwa hiyo kama watakuwa katika ubora huo, hilo linajulikana sasa kwa department yao ya fitness. Kama watakuwa kwenye huo ubora, bila shaka na hawatopata majeraha, bila shaka wanaweza kucompete mpaka mwisho wa ligi. Lakini pia itategemeana na wanaowafukuza kwenye ligi. Yaani wale contenders, title contenders wenzao wako kwenye ubora upi na wanafanya kitu gani. Kwa hiyo kama Simba sasa hivi wamekuja Azam, Mbeya City wanatupa kama surprise package. Kama wataendelea kuwa na wenyewe bora sana, basi hiyo ndio itakayokuwa inatishia maisha ya kuwa bingwa kwa msimu kwenye ligi kuu NBC pamoja na Azam kwa Confederation. Lakini vinginevyo hauwezi ukawatoa kwenye mbio za ubingwa kiwepesi sana.
Mwalimu, mimi nikushukuru sana.
Karibu sana.
Sawa, huyo ni mchambuzi wa soka nchini Tanzania Geofrey Mwamnyanyi. Ametueleza mengi kiufundi kuhusiana na kikosi cha Yanga Afrika. Tumepata kile chakula ambacho ni bora kabisa na tumepata nafasi ya kujifunza na kufahamu mengi juu ya kikosi cha wananchi. Mimi ni mwamuzi wakati Oscar Nixon Nkembo. Endelea kuwa karibu na Mpenja TV, usisahau kusubscribe na kuweka notification on ili uendelee kupata kilicho bora. Nyuma ya kamera ni Champion Boy Albert Mringo. Endelea kukaa karibu na Mpenja TV.